Ambayo itakuwa ni loan application. Kwa hiyo utakuja upande wetu wa kushoto hapa, tutaona kwenye hizi linki zetu hapa kuna linki imeandikwa loans. Tuta click hapa ili kuweza kuingia kufika sehemu ya loan application form. Itafunguka kama hivi. Tutakuja hapa kwenye hichi kitufe kilichoandikwa loan applications, tuta click hapo, then itafunguka kama hivi. Itakapofunguka hapa tunaona kuna application form, kuna application list, kuna checked applications, kuna approved applications na denied applications. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunaangalia jinsi ambavyo tunafanya process ya mtu anapoanza kukopa mpaka anafikia hatua ya kupata mkopo. Tutaanzia hapa kwenye hii loan application form ambayo kitu cha kwanza tutajaza member. Kumbuka member tusha feed mwanzoni wakati tunaingiza member. Kwa hiyo hapa itakuja drop down list ya member wote ambao tunao. Kwa mfano hapa tunamjaza Justine, unaweza ukasearch ikaja huyu hapa Justine Misana, mkopo product chapchap. Hapo unaweza ukacha salary, loan application status, new request, assign group ni single, ila pia kama kuna group unaweza ukachagua group. Kunakuja hapa kuna checked by, kuna approved by, utajaza loan officer, na utakuja hapa kwenye swala la repayment day, kama huo mkopo anatakiwa kulipa kila mwezi, kila siku, siku za Jumatatu, juma ngapi, hapo unachagua. Ngoja tuache every month. Tukija kwenye principal amount tuweke 1 milioni. Repayment cycle ni month, kwa sababu kule kwenye repayment day tuliweka every month. Alafu tutakuja hapa kwenye period loan term, hapa tuchukulia atalipa mkopo wake labda kwa miezi 3. Hapa tutaweka miezi 3. Tutakuja hapa kwenye date, tutaweka date ya leo ambayo siku aliokuja kuomba mkopo. Tutakuja hapa kwenye apply sector, utaacha as a sector, uta create. Ukisha create vile itakuletea loan application successful applied. Kwa hiyo baada hii ndio hatua ya kwanza. Kwa baada ya hii hatua ya kwanza tutaingia kwenye application list. Application list hapa sasa watu ambao wanaweza kuona ni loan officers na administrator boss basi, wengine wote hawatoweza kuona hichi kipengele. Kwa hapa kwenye application form ni mtu yoyote yule anaweza akajaza mkopo wa mtu, lakini ukija kwenye hichi kipengele cha application listing ambaye anaweza kuona ni loan officers na administrator. Kwa hiyo hapa kwenye loan officers wataangalia ni Justine Misana. Utakuja hapa kwenye application details, uta click ili kupata details za huyu mteja, then utaangalia je, kila kitu kilichomo humu ni sawa nini. Utakuja hapa kwenye loan document, kuna collateral, kila kitu utaangalia. Okay, ukiona unafaa unaweza ukaja ukabonyeza hapa kwenye approved request. Kama unaona hajatimiza vigezo unaweza ukaukataa. Kwa hiyo let's say kwamba huu mkopo tumeukubali, tuweke kwenye approved request. Tutabonyeza okay. Kwa hiyo hapa utakuja kwenye application list, hautouona tena ule mkopo, utakuwa umeshaondoka hapa. Utakuja utahamia hapa upande wa checked applications. Ukiklik hapo utafunguka, na hapa ambaye anaweza akaona ni manager na administrator peke yake. Kwa hiyo hapa manager akiingia atauona huu mkopo pia, na yeye administrator anaweza akauona. Atakuja kwenye application details. Na penyewe utafunguka, na yeye pia ataangalia ili kujiridhisha, je, kweli mtu tumpe mkopo au vipi? Kwa hiyo kama ni hata uko sawa atakuja kwenye ku approve, kama hauko sawa atakuja ku deny request. Sasa hapa let's say to approve. Utakwambia hakikisha umejiridhisha kabla ya kutuma taarifa, kwa sababu huwezi gabiri gharama ya kutuma. Sasa hapo ujumbe wetu una maana na kile nilichotoka kusema kwamba unatakiwa mtu angalie kila kitu kipo, ujiridhishe ndio uweze. Kwa kama umejiridhisha vyote vipo, unakubali okay. Baada ya hapo ule mkopo tena ukija hapa kwenye application list utauona, ukija kwenye checked applications utauona, lakini utakuwa umehamia hapa kwenye approved applications.
Kwa hiyo ukiingia hapa utaikuta iko juu, na hizi zote hawa wote ni mikopo ambayo ilikubaliwa. Na hapa mwisho wa siku ambaye anatakiwa kuiona huwa ni mhasibu na administrator. Basi. Kwa hiyo hapa mhasibu yeye hana chochote cha kujiridhisha, ataingia tu kwenye application details kama kawaida kwa ajili ya kulipa, kwa sababu wale wote tayari mmeshaupitisha, kwa means huyu mtu anastahili kupewa mkopo. Kwa hiyo yeye hana chochote cha kujiridhisha zaidi, atakuja hapa chini pameandikwa fill payment voucher. Kwa hiyo atakliki hapo kwenye hiyo button na itakuja hapa, itamuomba pay from, nachagua cash. Ukija hapa payment method payment, tuache cash na yenyewe. Baada ya hapo, hii amount hapa imejifeed kwa sababu ni amount ambayo tuliiweka kule 1 milioni, kwamba anatakiwa kukopa mkopo wa shilingi ngapi? Wa 1 milioni. Kwa hiyo hapa hauna haja ya wewe kufeed, ndio maana ukiweka unaona inakuonyesha kidude chekundu ambacho hauwezi kutype kuweka chochote. Kwa hiyo utakuja kwenye kupay loan. Successful disbursed. Sasa hapo tayari mtu kashaweza kupata mkopo wake. Kwa hiyo itafunguka kama hivi. Sasa hizi ndo loans zenyewe, achana na application. Sasa hapa ni tayari mtu yupo ndani ya mchakato, process nzima ya kufanya marejesho. Anaweza kufanya marejesho kwa wale wanaofanya akiba wanaweza wakafanya. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa itakuletea status ni disbursed. Name ni Justini, principal 1 milioni, due amount hichi hapa kiasi ambacho anatakiwa kulipa, kuna paid hajalipa chochote, balance iliyopo ni hii hapa. Kwa hiyo na hii hapa installment repay ni hii hapa. Kwa hiyo hapa ndo jinsi mikopo yetu mtu anapoanza kwenda kuomba mkopo mpaka anafikia hatua ya kupewa mkopo anakuwa amepitia kwenye stage zote hizo nne. Pia mi nimeingia hapo, umeona nimeingia kila sehemu kwa sababu mimi nipo upande wa administrator. Kwa hiyo ndio maana umeona nimeweza kuona kila kitu. Asanteni,